Kuna mchezaji mmoja alikuwa anahitajika sana kipindi fulani na Yanga. Alikuwa yuko nafikiri timu ya taifa. Ehe, kwa hiyo akawa hapokei simu. Alikuwa na kiwango kizuri, ni best best kabisa. Yaani hata wewe mwenyewe ukikaa unakubaliana na moyo kwamba huyu bwana ni mchezaji. Kwa hiyo akawa hapokei simu, hajibu SMS, hafanyi chochote. Lakini ilikuwa ni kwa sababu kumbe bwana kashapokea mkataba wa timu nyingine na kasha saini na akamalizana nao.
Kwa anataka kuondoka yani.
Ushanielewa? Kwa anataka kuondoka. Akaja bwana akapewa mkataba akauacha hotelini.
Ah ah.
Kwa hiyo baadaye bwana, yaani hata kusoma nafikiri hakuupitia.
Hajausaini wala hajafanya nini?
Kwa hiyo baadaye bwana watu wa hoteli wakasema kuna mzigo wenu.
Sasa kibunda huko kwingine si.
Yule mtu yupo hayupo bwana, lakini kuna kabahasha kenu hapa aliacha. Bahasha hii sisi tulitoa sisi lakini.
Maskini.
Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Lakini misimu ikaenda ikarudi, mchezaji bwana alivyoenda kule hakupata namba kabisa. Yaani namba ikawa kwa tabu.
Na sio kwamba hakutaka kurudi kwenye nyuma mwiko. Alitaka kurudi, lakini akamwambia bwana,
Alitaka kurudi sana lakini kila mtu sasa anafikiria bwana we. Sasa inafika mahali, ndio maana Waswahili wanasema ukiondoka usiache kuagana na nyonga. Kwa sababu inafika mahali waajiri wako ni waajiri wako tu. Yaani haitabadilika kuwa waajiri wako.
Sema umemuumiza sana kichwa hapo National. Anafunja macho, anataka kumjua ni nani huyo yani.
Hiyo kodi naifikiria.
Nation wewe bwana, Nation anataka kunigombanisha na ithibati kusema
Kodi nyepesi kweli hapo kushindwa
Aje
kwamba Nation Christmas
Ah, no.
anataka kumstukia
moja.
Amina Christmas moja mjini.
ni nani?